Zangu wa EFM na TVE, kama nilivyotambulishwa, naitwa Elisante Ole Gabriel, ni katibu mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Na kwa sasa si tuko Dodoma, lakini nimeona ni vyema angalau nije nitembelee baadhi ya vyombo vya habari hasa vya binafsi, na kwa sababu ambayo imejitokeza peke yake, basi nimejikuta nimeanzia EFM. Na nafikiri maana Dennis alikuwa anasema hata kama utaenda kwingine bana, sisi tunachojua umeanzia hapa na hujakosea bana. Lakini ningesema tu kidogo nitoboe siri kwa kweli kwamba nimewafahamu muda kidogo, muda mrefu, lakini ni watu wawili hasa walionifanya niwafahamu, ambao sina hakika kama niliwahi kuwasema, na hata dereva wangu anajua, kwa sababu ilikuwa ikifika kila saa 2 kasorobo usiku lazima yeye, wala simwambii, lazima kasoro 5 nafikiri. Kwa hiyo ni Panjuani na Scholastica. Nikasema hawa watu vipi, walifanya kazi nzuri mno. Kwa hiyo basi sikumbuki nilimuuliza nani, lakini baadaye nikafuatilia na EFM, na kilichonivutia ni umahiri wao wa kufanya kazi wakiwepo na wengine, lakini pia maudhui na uzalendo ambao unaonekana dhahiri katika kazi ambayo naifanya. Sasa nadhani lengo langu kubwa la kuja leo hapa, yapo malengo makubwa matatu. Moja ni kufahamiana hivi kwa karibu zaidi, kuona ni kuamini, Bwana Francis, na mimi leo nimeona mengi sana. Lakini la pili ni kuimarisha haya mahusiano kati ya sekta binafsi na serikali. Tunaamini kwamba tuna jukumu kubwa sisi kama waratibu wa vyombo vya habari kushajihisha mahusiano haya ili tuhakikishe kwamba tunafika kule ambako tunatakiwa kufika. Lakini la tatu, na ambalo nashukuru sana mmelifanya, nilitamani pia angalau niongee mawili matatu na watumishi wa EFM ambao nimefurahi kabisa, na mniwe radhi nimeharibu ratiba zenu, lakini mnivumilie, wala sitachukua muda mrefu, ili angalau tubadilishane mawazo kidogo, tuweze kuongea mawili matatu ili tuweze kuendelea na majukumu yetu ya kila siku. Sasa kabla sijaenda kwenye yale ambayo mimi ninayo, nilidhani nianzie kwa alichoniambia General Manager Dennis. Kuna mambo matatu ambayo ameyagusia, kama inawezekana pengine wizara tuliangalie. Kuna hili la scholarships.
JKT wapo nakwambia Jumatano mwanangu.
Sisi pale hatuwezi kusema kwamba kwenye bajeti yetu kwa kweli tuna fungu la kusomesha watu, hatuna.
Hawashuka JKT.
Lakini MD ni kuhakikishia kwamba tuna connections, wale watu ambao wanaleta fursa hizo kwa ajili ya kuwasaidia wanahabari kuongeza taaluma zao kwenye nchi mbalimbali, na nyingi kwa kweli huwa zinagharamiwa na sio za muda mrefu, kwa hiyo hazitaathiri sana utendaji wa kazi.
Njoo mbele.
Kwa hiyo nikuhakikishie kabisa MD kwamba hilo tumelichukua na tutajitahidi sana fursa zitakapotokea basi na tuweze pia kutoa fursa kama hizo, na nimeshaongea na kaimu mkurugenzi wa habari na hilo nimemkabidhi kwamba awe nalo, na nadhani hata msingelisema, nadhani tungelifanya, lakini kwa vile mmelisema niseme hivyo kwamba tumelichukua.
Ipo hiyo hiyo.
Lakini lingine ni hili la uchumi wa viwanda. Ni kweli tulikuwa na kile kikao na tukajadili kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukashirikiana na vyombo vya habari. Hili nalo niseme kwamba huyo bwana Rodney ambaye ndiye anashughulika pia na masuala ya press, nimeshamkabidhi jukumu hilo. Kwa hiyo tukimaliza kikao hiki, ninyi mkubaliane kama mtakutana hapa hapa, kama ni leo, kama ni usiku, kama ni kesho asubuhi, lakini mimi nimeshamwelekeza na uzuri hajakataa, na sidhani kama angeweza kukataa. Kwa hiyo hilo tumelimaliza. Lakini lingine ambalo umeligusia kidogo, lakini nami nilikuwa nalo, ni la wigo wenu wa kufanya shughuli. Nimefurahi sana kwamba tayari mko Mwanza, Mbeya, Mtwara, Tanga, nadhani na mikoa mingine. Lakini na mimi niwaachie changamoto kwamba kuna mikoa ambayo ningetamani sana muingie, Haraka iwezekanavyo na kwa nia njema ya kuhabarisha watu, hasa mikoa kama ya Dodoma. Kama mnavyofahamu sasa hivi serikali imehamia Dodoma. Nimenong'ona kidogo na MD na naona amenielewa. Nadhani ni fursa kubwa na ujanja ni kuwahi. Wale wataalamu wa sales pale niliwasikiliza vizuri, naona wao wana kitu wanaita first mover advantage. Kwa hiyo ukiwa wa kwanza kwenda inaweza ikawa jambo la maana. Lakini pia Kigoma kwa sababu ya jiografia yake, lakini pia nadhani mfikirie Simiyu, mfikirie Geita, lakini mkoa kama wa Rukwa inaweza ikawa ni jambo la maana sana kama mkiweza kuingia katika mikoa hiyo, dhani pia inaweza ikawa ni jambo la maana sana. Imani yangu kubwa na ninavyowafahamu, mtafuata sheria, taratibu na kanuni, na pale ambapo umeomba Dennis kwamba mkikwama mtuone, kwa kweli muda wote tutakuwa tayari kushirikiana nanyi kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda. Tuna imani kubwa sana na TCRA sana, na tuna mahusiano nao mazuri na ni sehemu yetu vile vile, ni watu wasikivu. Kwa hiyo naamini tunaweza kushirikiana tukafika pale ambapo tunategemea kwenda. Baada ya kusema hayo basi, niongelee machache ambayo nilikuwa nayo hasa kwa management, alafu baadaye nitakuja kwa watumishi. Kwa management, ndugu yangu Francis, nichukue fursa hii kwa niaba ya wizara vile vile kukupongeza sana wewe mwenyewe na timu yako ya uongozi kwa uwekezaji mzuri ambao mmeufanya. Nadhani mtu akisikia EFM na hasa mlipokuwa bado mko tu Dar es Salaam, unaweza kadhani ni kataasisi kadogo tu, yani ka radio kadogo kadogo hivi, lakini kwa kweli niwaeleze wasikilizaji na watazamaji kwamba EFM ni redio kubwa, ina watu mahiri kwa jinsi walivyonitembeza na wana maudhui mazuri, ndicho ambacho pia kimenigusa sana. Labda tu niseme kwa management ni kwamba shughuli yoyote inakuwa na changamoto, lakini changamoto sio sehemu ya maisha. Kwa mimi nasema changamoto ndio maisha yenyewe. Ukikuta maisha hamna changamoto, basi hayo sio maisha. Kwa hiyo nadhani muendelee kuchapa kazi, kusimamia majukumu vizuri, na hasa mfikirie kuanzia tawi Dodoma haraka. Na nimenong'ona na MD hata akitutembelea Dodoma kule, na mimi nitamshika mkono nimpeleke kwa mkurugenzi wa manispaa ya Dodoma, ni rafiki yangu, muone namna ya kupata kiwanja haraka huko na muanze kuwekeza, kwa sababu mwelekeo sasa ni Dodoma. Jambo la pili kwa management, na hii nasema kwa dhati kabisa, watumishi mara nyingi, na nitumie mfano huu kwa sababu ni Masai, ni kama unapofuga ng'ombe, unapompa majani mazuri na pumba na mazingira mazuri ya kazi, anakupa maziwa mengi. Naomba muendelee na moyo huo wa kuwajali watumishi wenu, ndio siri ya mafanikio. Na ndio maana nilimtania ile dada yangu wa human resource, nafikiri amekaa pale, kwamba siku hizi hatusemi tena human resource, ni human capital. Tulianza na public personnel managers, tukaja na human resource managers, sasa tuko kwenye human capital managers. Kwa hiyo watu hawa sasa ni mtaji, na naomba muendelee nao, itakuwa ni jambo la maana sana kuendelea kuwapa mazingira mazuri ya kazi. Lakini pia niwapongeze sana kwa maudhui mazuri ambayo mnapeleka kwa walaji. Lakini pia niwapongeze kwa sababu pale ambapo mnakosea tukiwachapa viboko mnakubali kulala chini mchapo. Unajua kuna mtoto ukitaka kumchapa anakimbia, anatimua mbio. Kwa hiyo kuna wakati mlikosea kidogo mkaambiwa tunawachapa viboko viwili, ukasema haya baba chapa. Kalala chini mkachapa viboko pale, na toka wakati huo sijasikia tena TCRA wakiwalalamikia. Kwa hili lazima kabisa niwapongeze, na sisi kama serikali kwa kweli tunathamini mchango wenu, tunathamini mchango wa vyombo vya habari vya umma na vya binafsi pale ambapo tunapeleka maudhui mazuri kwa wananchi. Vyombo vya habari kama kwa maana ya vifaa vya teknolojia ni kama mabomba, lakini maudhui yale ndio kama maji yanayopita katika bomba lile. Sasa ninyi ndio watengenezaji wa maudhui yale, mnapikaje? Sasa ukaniambia Dennis pale kwamba kuna mtu hata ambaye yeye anachuja kile kitu kabla hakijaenda hewani, ambalo ni jambo zuri na la msingi sana ambalo mnastahili kupongezwa sana. Kwa hiyo muendelee hivyo, Na sisi tunawaahidi kabisa kwamba tuko pamoja na ninyi, na ile idara yenu ya Research and Creative Unit muendelee kuwawezesha wachape kazi vizuri. Niongeze tu moja hapo kwamba itakuwa jambo jema kama ambavyo tumeongea tukiwa kule ndani, mkashirikiana pia na wizara muweze kuingia ndani zaidi na kwa urahisi zaidi.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.